Unaambiwa uliwahi kuonywa na wazazi wako kwamba achana na huyu mwanamke, kwa nini unamng'ang'ania?
Nilionywa sana, lakini mimi sio kwamba namng'ang'ania, hapana. Mama yangu alizungumza, aliniambia unachokitafuta kwa yule binti utakipata, na hatimaye ndio hichi nilichokipata. Ila kwa sasa siwezi tena kuongea uongo mbele ya hawa wazazi wangu wawili. Nimejifunza, nimejifundisha kabisa.
Ni kama pepo. Yaani ule ni mchwa. Kwa sababu ni mtu anapenda msere. Anapenda yani mtu akishaona mtu yaani anaweza kata mahali huko. Akishaona kuna mtu yuko hivi yaani akishaitwa tu na mtu anamgeuka tena na huyu. Kwa hiyo akishalewa tu akimuuliza tu ngumi anaanza vita. Sasa mara moja anampiga. Kila mahali wakaenda kukaa lazima mletee vurugu.
Alikuwa wanaongea kwa tabu kwamba mpenzi wake Latifa Ali alimnywesha pombe, walikuwa naye huko kuamkia hiyo tarehe 22, ilikuwa siku ya Jumatano, ndiye amenidhuru mwili kwa kunikatakata na kitu chenye ncha kali.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Nanja, kata Mushono, jijini Arusha. Tumekuja kufuatilia mwendelezo wa taarifa ya tukio ambalo tuliripoti tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2026 katika mtaa wa Tindigani, ambapo kijana Naiman Christopher yeye alishambuliwa na mpenzi wake kwa kutumia kisu maeneo mbalimbali ya mwili wake. Na wakati tulifika katika eneo lile la tukio, Naiman hatukumkuta. Tulielezwa kwamba amekimbizwa hospitali, kumbe alitolewa pale na kukimbizwa kwao nyumbani ambako ni hapa tulipo. Tumefika leo baada ya Naiman kupata nafuu na akatueleza mengi, kwa sababu rafiki yake Latifa Ali ambaye ndiye alitekeleza unyama huo wa kumdhuru Naiman alisema kwamba Naiman anategemea kila kitu kwa huyo mwanamke, na hata anapoishi pale anamlea na kila kitu anafanya mwanamke. Lakini ukweli pia tumepata upande wa pili wa Naiman, ameeleza kwamba yeye anafanya kila kitu kwa yule mwanamke na mara nyingi sana amekuwa akimuumiza pindi tu anaposubiria Naiman anapolewa pombe. Lakini Naiman anakiri kwamba aliwahi kuonywa na wazazi wake kwamba aachane na mwanamke yule kwa sababu mara nyingi visa na mikasa vimekuwa vikitokea katika mapenzi yao. Leo tumezungumza na yeye mwenyewe Naiman, lakini tumezungumza na rafiki yake pamoja na baba yake mzazi wakimuhusia kwamba aachane na mwanamke yule, na kama ndiyo mwanamke sahihi kwake ataamua yeye, lakini kutokana na majeraha haya ambayo anayo Naiman kwa sasa anajiguza nyumbani, basi ana kitu cha kujifunza. Na Naiman mwenyewe amekiri kwamba akipona na atamshukuru Mwenyezi Mungu, atarudi kwa Mungu na hawezi tena kuendelea na mwanamke huyo kwa sababu amekuwa akimpitisha katika mabonde na milima, hasa katika kumdhuru na kumpiga.
Naitwa Naiman Christopher. Nakaa maeneo ya Mushono. Hii kilichonitokea ndo hichi, kwamba ilikuwa ni siku ya Jumanne, usiku wa kuamkia Jumatano. Hii kilichonitokea ndo hichi, huyu binti Latifa alionitendea ndo kama hivi mnavyoona. Hii ilikuwa ni asubuhi ya mapambazuko, tulikuwa tena tunaendelea kunywa pombe. Simu ya mama ilivyoita ndo ilikuwa ndo chanzo hapo. Mama mzazi kunipigia simu kuniuliza hela ambayo nilimwazima ndugu yangu, ambayo ndugu yangu pia na mimi nakumbuka aliniambia hiyo hela usinirudishie, utamrudishia mama yako. Kwa hiyo ndo binti kusikia vile ndo kunizuia kutoka wapi? Kutoka pale nyumbani kwake. Ndo vita ilipoanzia hapo.
Ilikuwaje sasa mpaka akachukua kisu na kuanza kukatakata hivi?
Alikuwa hataki nitoke na aliwahi yeye kisu kwenye draw.
Na pale ambapo mlikuwa mmekaa, mlikuwa wenyewe wawili ama mlikuwa?
Hatukuwa wawili. Alikuwa na huyo shoga yake huyo anaitwa Sali. Yeye ndo alikuwa anamzuia. Lakini mwisho wa siku yeye hakutaka kuzuilika. Na mimi katika kujitetea kwangu ndo baadhi ya vitu vingine vilianguka, parangano kawa wanaendelea hapo nje.
Wanaume mlikuwa wangapi ndani?
Wanaume walikuwa ni wawili.
Huyo mmoja baada ya kuona vurumai hiyo iliyoanza, basi akakimbia yeye na kuniacha mimi mwenyewe peke yangu.
Ambaye anaitwa nani huyo mwanamke?
Anaitwa Ayubu.
Yaani imekuwaje yeye akakimbia?
Baada ya kuona damu na kuzuia yule nani mzozo, binti alikuwa hataki kuzuilika. Kwa hiyo ikabidi yeye akimbie.
Na huyu Ayubu ni mpenzi wa huyu Sali ama nini?
Hapo sasa ndo sijajua kama ni mpenzi wa Sali au wa Latifa, sijajua.
Katika hayo mazingira yote ambayo umechoma visu, ulijitambua? Maana wanasema kwamba wewe ndio ulichukua kisu ukataka kumchoma, lakini baadaye kibao kikakugeukia ndio yeye akakuchoma.
Hapana, mimi sikuwahi kushika kisu wa kwanza. Wa kwanza kushika kisu alikuwa ni Latifa yeye. Yeye ndo alishika kisu. Sasa mimi ile kujitafuta namna ya kutoka yani nje ikawa ni vigumu, yeye alizuia mlangoni. Baada ya mimi sasa kuona mtu amezuia mlango, inabidi nijiongeze hapa haraka haraka, ndo ile kuvurumai vurumai kuangusha ile kabati ili niweze kutoka nje. Huku tayari nilikuwa tayari ameshanikata kwanza, ameshaanza kunikata kwenye kidole hapa, na kuja kuangalia kidole na kuja kutamalaki tena nyingine imeshaingia paji la uso. Ndio ile kusukumana sasa kutoka nje na kuendelea tena kunikata.
Amekukata wapi na wapi?
Amenikata kwenye kidole, kwenye mikono huku hivi, nyuma ya sikio na hapa hivi kama unavyoona, na huku nyuma. Na huu mkono hapa. Basi.
Lengo lake kubwa ilikuwa ni nini? Maana anasema bado anakupenda wewe, ni mpenzi wake tu.
Hata kama ananipenda sio kwa namna hii. Haiwezi ikawa hivi. Mpenzi huwezi mfanyia hivi siku zote. Hiyo inafahamika. Hata umuulize kikongwe, haiwezi ikawa hivi.
Ni mara ya kwanza kukupiga ama amekuwa akikupiga mara kwa mara?
Ni desturi, tena ni masuala na ulevi. Ananioteaga mimi nikishalewa ndo ananishughulikia. Lakini nikiwa timamu, wa kiume ni wa kiume tu.
Na kwenye mahusiano mna muda gani?
Ni miaka 3.
Miaka yote mitatu amekuwa akikuotea na kupiga.
Na ni vita na ni vingi sana, yani ni wivu. Yaani yule binti alikuwa yeye hata hataki niwe na mazoea yoyote yule na wa kike yoyote yule, jinsia ya kike yoyote ile, ni yeye tu, yeye kama yeye. Lakini na yeye kwenye mambo yake mengine hataki umbane.
Binti anafanya kazi gani?
Ana kazi yote ile maalum.
Naambiwa uliwahi kuonywa na wazazi wako kwamba achana na huyu mwanamke. Kwa nini unamng'ang'ania?
Nilionywa sana, lakini mimi sio kwamba namng'ang'ania. Hapana. Binti yeye mwenyewe.
Kwani alienda kwake ni nani?
Alienda kwake ni mimi hapa, na tulitafutana kwenye simu. Na nakumbuka alinitumia message, leo upikiwe nini? Nikamjibu pika hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku nilipofika pale nyumbani sikumkuta. Ndio ile kumsubiri, ndo akaja sasa na hao wageni wake, ya huyo rafiki yake Sali na huyo Ayubu, tena walikuwa wamekuja wakishikilia mzinga wa konyagi, pombe na maanisha.
Kwa hiyo ugomvi wa fedha ilikuwa ni shilingi ngapi?
10,000 ambayo nilimwazima huyo dada yangu 10,000, akaniambia usinirudishie 10,000 utampa mama. Kwa hiyo mama kunipigia sasa simu hiyo siku ya tukio hilo, binti ndo kucharuka. Hakutaka kabisa kuelewa niondoke hapo. Ndo vita vikaanzia hapo.
Anasema yeye ndiye alikuwa anakulelea wewe.
Ni uongo. Hiyo nakataa, napinga kabisa. Huyo rafiki yake tu aliamua yeye kunichafua.
Sasa wewe huwa unaenda kazini saa ngapi na unapata muda saa ngapi? Kwa sababu ule muda ambao mlikuwa mnapigana ni mchana na nimeambiwa wewe ni dereva bodaboda.
Tulilala, tulipumzika. Siku ya tukio ni tulipumzikia, tukaamkia hapo hapo na ndo vuruma ikaanzia hapo hapo. Baba.
Wewe unaishi kwenu ama unaishi kwake?
Naishi kwetu, mimi siishi kwake.
Katika hili umejifunza nini? Kile ambacho wazazi wamekuonya kwamba achana na huyu mwanamke kimekuingia sasa, ama ukishapona unarudi tena kwake?
Kwa kweli kimeniingia, na mama yangu alizungumza, aliniambia unachokitafuta kwa yule binti utakipata, na hatimaye ndio hichi nilichokipata. Ila kwa sasa siwezi tena kuongea uongo mbele ya hawa wazazi wangu wawili. Nimejifunza, nimejifundisha kabisa. Yasinge nikuta kama haya kweli.
Siku ile alivyokukatakata pale, ulipelekwa wapi?
Nililetwa nyumbani. Nilifikishwa hapa nyumbani, tena ni hapo nje. Walionileta wakaendelea na mambo yao mengine. Ndio babangu kuamka kuhangaika na mimi mpaka kunikimbiza polisi kutafuta PO3 na kuingia hospitalini kupata matibabu.
Kwa kumbe ulivyotolewa pale haukupelekwa hospitali.
Sikupelekwa hospitalini, nililetwa direct mpaka nyumbani kwetu.
Baada ya pale sasa yule binti alikutafuta.
Hakunitafuta mpaka sasa.
Kwenye video ile clip kama uliona, alikuwa anasema ni mpenzi wangu na nimemkata na bado anakupenda.
Niliona tu video yule rafiki yake ndo alikuwa anaongea, yeye sikuona akiwa anaongea. Yaani hapa kwa haya yaliyonitokea nimejifunza kitu. Hii baba. Kutokuongea kwanza uongo kwa wazazi waliokuleta duniani. Hicho ndo cha kwanza. Basi. Sana sana mimi nilikuwa nawadanganya pale ambapo nikiulizwa uko wapi, sasa hiyo niko kwa huyo binti au niko kwenye sehemu zangu zingine nazojua na huyo binti. Nadanganya niko sehemu fulani lakini sio.
Kwa hiyo bado unampenda?
Kwa aliyonitendea haya, sidhani kama kutakuwa tena kuna mahusiano au nitakuwa na relation yoyote ile. Ni ngumu. Na muda nakaa natafakari mwenyewe najishangaa kwamba inawezekanaje hii mambo nimeshaambiwa, nimeshaelezwa na kila mtu, na sio wazazi tu, hata baadhi ya marafiki huko nje. Achana na huyu mtu, achana na huyu mtu, lakini najikuta niko na huyu mtu tu. Sijui ni kwa nini, sielewi, labda yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anafahamu amefanya nini, ila mimi sijui.
Au kuna kitu amekafanya?
Pengine.
Yule binti kwa ni wapi unapafahamu?
Kwa napafahamu yeye kwa ni Uswahilini. Kwa ni Uswahilini hapo maeneo ya Sinoni.
Alikozaliwa.
Uswahilini.
Mlishatambulishana mpaka nyumbani?
Nishafika hadi nyumbani kwao, mama yake ananifahamu.
Baba.
Baba alishafika. Lakini kwenda kwenye kusema ile kutoa posa nini, tulimsitisha mzee.
Sasa ulikuwa unaenda kwao kama nani?
Nilikuwa naenda kama mchumba. Bado mimi ni mchumba wake yani hivyo.
Yaani bado ni mchumba wake mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hapana, hamna uchumba hapa. Ni maadui. Yaani hiyo haiwezi kawa tena uchumba kwa staili hii. Hamna uchumba tena hapa baba.
Bado unampenda?
Labda hii mimi hapana.
Akiwa sasa anakupenda utafanyaje?
Mimi nadili tu na mambo yangu.
Unajua wanawake ni kama Delila, mwisho wa siku sasa bado akija na zile pigo mzee si.
Nafahamu ndio ni kama Delila, lakini kwa aliyonitokea sijui kama itakuwa ni Delila.
Lakini sasa hivi yuko polisi, manake uko tayari sasa afungwe kwa kile.
Serikali ndio iamue nayo pia, nayo itaangalia. Na mimi pia, mimi kama mimi afundishwe tu adabu, kama ni kufungwa afungwe. Basi hivyo tu ninavyosema.
Na huyu binti yeye ni kabila gani?
Aliniambia ni Mrangi mchanganyiko na Mmasai, ila sina hakika kama ni Mrangi kweli au ni mchanganyiko na Mmasai, sijui, yeye mwenyewe ndo anafahamu.
Kwa siku zote akikupiga wewe ndiye anakuwahi.
Yeye ndo ananiwahi. Tena ananiwahi pale ambapo niko mimi siko ile timamu, niko kwenye hali ya ulevi.
Na mpaka hapo utaacha pombe au?
Mpaka hapa na nimeambiwa sana na wazee, achana na kitu inaitwa pombe, achana nayo, achana nayo. Achana nayo, achana nayo, lakini nilikuwa ni mtu ambaye sielewi, lakini kwa sasa hivi pombe ni ya kuachana nayo kabisa.
Ni ya kuachana nao ama umeacha?
Kwa mimi hapa pombe ni ya kuacha.
Yaani umeacha ama ni ya kuacha?
Nimeacha pombe.
Haujazaa naye mtu?
Sijazaa naye kitu yote ile. Sijazaa naye kabisa, na alikuwa ni ule mtu ambaye ananiambia kila siku ana mimba, ana mimba, lakini hiyo mimba nayo hata haifutuki. Sioni hata tumbo basi hata likifutuka sioni. Na vigomvi vya hapa na pale vinatokea, na kujitetea kwake ni anadai nina mimba ili nisimuumize. Lakini tukishakuwa tu kwenye hali ya ulevi anakuwa mkatili yasi. Yaani anakuwa tena kama sio yule ambaye yani nishai kumtendea mengine ambayo mwenyewe anafahamu, lakini sasa kishafikia kwenye situation tu ya ulevi na kuna baadhi ya mambo akawa anakumbuka ya nyuma, ananifanyia unyang'au sana. Yaani hana huruma katika hilo.
Anasema umemfilisi, alikuwa anaishi kwenye dabo, wewe mwisho wa siku ndio umefanya mpaka akawa anaishi vile.
Ni uongo. Hapana. Kama ni kufilisiwa, alishafilisiwa na wanaume wengine. Sio mimi. Alishafilisiwa na wanaume wengine, wengine ndo anawafahamu.
Mwanzo mlikuwa mnaishi wapi?
Mwanzo alihamiaga maeneo Mushono kama tia chini hapo. Na alihamia alikuwa na mtu wake. Lakini yule binti ni yule mtu na yeye wa matamaa. Kwa hiyo katika mazingira hapo alipohamia pale mtaani kunionaona akajenga urafiki na mimi. Urafiki kujenga ndo mpaka na leo hii alikuja kulitokea hivi.
Anasema inakulisha yeye anachofaidi kwako ni kwa sababu tu basi una nani vizuri.
Hapana. Hapana.
Huyo rafiki yake ndo aliamua tu kuchafua hivyo. Lakini hizo ni fedhea hizo, mimi silelewi asi. Mimi nalelewa na wazazi wangu mpaka na sasa hivi hapa na bado sijakaa vizuri.
Sasa ulikuwa unaenda kwake, kodi ulikuwa unatoa?
Kodi nilikuwa namsaidiza. Hapo naongea ukweli, kodi nilikuwa namsaidia. Na alikuwa akilia shida kweli mimi namsaidia, nilikuwa sina namwambia sina, ninayo nampelekea, sina ni sina siendi. Kwenye hili baba, hapana. Hapa hamna mahusiano tena. Hapa hamna kupendana. Kama yeye ananipenda yeye ni yeye ni juu yake. Ila mimi kwa mimi kama mimi hapana, nimenyoosha mikono.
Mlipika kwanza chakula?
Alipika chakula, alipika ugali na kuku. Hivyo. Tukala, tukaendelea kunywa. Mapambazuko ndio hiyo balaa ikaamka.
Ugali mlipika mchana yake ama asubuhi yake?
Kwa usiku. Usiku. Alisema wana 80,000 waliweka kwenye tenga la nani nguo chafu. Mwisho wa siku ndio hiyo balaa ilivyotokea, wanadai tena nimeiba 60,000. Lakini ni uongo. Hiyo yote tu ni kunichafulia.
Yaani kuonekana kama wewe una makosa.
Yote hiyo ni kutengeneza mazingira ndio yaonekane mimi na makosa. Na nilisikia akisema kwamba ni mwizi. Na imani ni mwizi. Mimi si mwizi. Na sikudiriki kufanya hicho kitendo cha kumuibia kabisa.
Anasema pia aliwahi kumuonya rafiki yake achane na wewe.
Hapo ndo sijui kama alishawahi kufanya hivyo au walikaa wakaongeaga kimuda hapo nyuma, sijui. Hiyo sifahamu.
Swala la wizi.
Hapana, mimi si mwizi, sijaiba hiyo hela yao. Sikuiba kabisa. Naongea ukweli mbele za Mungu.
Jina naitwa Abednego Alphonse Abel. Naishi mtaa wa Moshono. Mimi chali yangu siku ya tukio nimeona bwana mwenye toyo na watu wawili. Sasa wakati ile kipindi wakati amebebwa, nasikia mtu anapiga makelele, ui ui. Na kufa, nikasema nini? Nikasema nimenyang'anywa pikipiki. Si nikabidi nije nimfuate. Nafika hapa hivi akajirusha. Akaanza kubiringita hapo nje. Sasa kwa uliza wale machali imekuaje? Ah, ise ni pisi yake amemuoshea. Sasa ndio ile kuambia ise kwanza hapa cha kufanya, huyo aende hospitali, damu zinamtoka mingi sana. Huyo aende hospitali kwanza. Ndio nikafanya namna tukaenda kusomesha bajaji, tukampakia kama na babake hospitali. Sisi tukabidi tumfuate yule binti kule kwake. Nafika kule namuuliza vipi, mbona nyoko umemuumiza? Hamna, sio nini na nini, anataka kunichoma na kisu. Nikamwambia hamna. Wewe kile wakati tunakujuaga. Alafu sio mara moja sisi kukuamua. Ni mara mingi sana. Ambao tunawaamua afu kesho tunawashughulisha, alafu huyu ananiambia mimi siko naye bana. Sasa kesho tunakuja tena kwa niambia chali yangu vipi tena? Huyu mtu acha atakuja kukuua kweli eti. Alafu pia na mzazi wake sina kaa naye muda mrefu tunaongea. Na unajua mzazi masikio yazidi kichwa. Kwa lazima tumsikilize. Lakini sasa ile chali yangu mambo ya mapenzi, wewe unaelewa kabisa mambo ya mapenzi. Tarukaruka alafu mwisho wa siku wanarudiana. Ni kama Iran na nani wanavyogona Marekani. Kwamba leo wanagombana alafu kesho wanakaa mezani wanampatana. Kwa hiyo yani ndio maana nikamwambia bana, sio huyu sio mtu wa kuishi naye huyu. Maana ile siku nilipokuja pale nikasema bwana hata wamekuja maana yule demu amezidi aisi. Kwa hiyo hata mimi polisi walivyochukua mimi nilifurahi kweli. Maana sasa hata huyu chali yangu atakaa kwa amani. Maana yule saa yote anatimba. Atampigia tu simu. Sasa ndio amemwekea uchali yangu. Maana saa yote, yani saa yote tu akishakuja lazima mtafute nyoka. Na nyoka kama yuko naye yuko fresh kabisa. Lakini akishakuja yule dada, ai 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 ai. Ni kama pepo. Yaani yule ni mchwa. Kwa sababu ni mtu anabeba msere. Anabeba yani mtu akishaona mtu, yaani anaweza kata mahali huko. Akishaona kuna mtu yuko hivi, yaani akishaitwa tu na mtu anamgeuka tena na huyu. Kwa hiyo akishalewa tu akimuuliza tu ngumi, anaanza vita. So mara moja anampiga. Kila mahali wakaenda kukaa lazima mletee vurugu, wapigane. Sasa mwisho wa siku nikamwambia huyu chali yangu, ah, sio huyu kuachana naye tu huyu. Huyu sio mtu. Sasa yule rafiki yake siku ile anavyoongea naye alikuwa amelewa. Kwa hiyo akawa anaropoka anaropoka. Tu angalia kutoka hata ile kumuuliza ile kitu alikuwa anaongea hajui. Maana tulipotoka pale tulipobeba kwenye polisi wakaenda, mimi nikaenda na yule rafiki yake tukaenda hadi Mianzini. Akamfuata si jamaa kama alikuwa naye, si anaitwa Ayubu. Nikamkuta jamaa naye vidamdamu. Lakini sitaka kumuhoji sana. Nikawasha bike yangu nikachora zangu. Sasa ndo baadaye nikaambiwa amerudi, nikasema ah, kesho yake nikakuja. Nikakuta polisi wanaingia, lakini nikasema imekuwaje tena? Kwa hiyo sikuweza kuja tena. Leo sasa ndo nimekuja tena kumsalimia. Sijawahi kuja kweli, leo nimekuja kumsalimia.
Huenda Latifa akitoka atamtafuta tena jamaa, watarudiana. Huenda sisi tunaharibu mapenzi ya watu, watu wanapendana.
Na kweli tunaweza sisi tukaongea hapa kweli tukaongea, afu mwisho wa siku tunakuta watu mambo gambe ni ile ile.
Kwa hiyo tukaonekana sisi hao walikuwa wanapiga tu kelele. Yaani cha mshauri kweli, hao ni wazazi. Na siku zote huyu amemleta duniani. Na masikio haizidi kichwa. Na hata sisi tushakanywa. Hata sisi tulikuwa ndio hivyo hivyo. Sisi tumekanywa wazo. Kwa hiyo mimi nachomshauri aachane naye tu. Maana bebe ziko nyingi tu. Wako watoto wengi. Tena wanamkubali sio ile. Ule ni mama yetu. Ule akosi miaka kwanza 40. Yaani sasa sio hata mwili. Ule akosi miaka 40 ule. Basi anaona tu nyoka huyu anatafuta mariziki nini. Che, anamlisha kweli vizuri, anamngarisha yule hata yule mama. Sio uongo.
Lakini mama anasema kwamba yeye ndio anamng'arisha kijana.
Ah, mna kitu. Ule mama ni mama wa msere. Akishaona nyoka ameng'aa, ndio sasa vipi baba? Hem zetu hivi, nyoka anamshikisha hapo kinini. Si unajua mambo ya ujana, mambo ni
Ameacha mpaka bodaboda haendeshi tena.
Che, sasa nyoka si anaona sasa yuko na mama mzuri. Sasa anawaza nini tena? Na bibi akishapata na hivi chenji vidogo akishaenda mambo yake. Sasa siku alikuwa mimi alikuwa hayupo. Sasa nilivyoona amepigwa nikamwona Latifa amerudi, alikuwa Mwanza. Sasa wakati amemtafuta huyu na alikuwa amerudi, kwa alikuwa na visilva. Kwa hiyo akamwambia leo nimtoe nini? Walikuwa walipika tu ugali kuku, alimpigia nyoka ugali kuku. Amenionyesha pale. Ugali yeye hajamaliza hata nyoka. Kwa ile walimaliza kula akamtoa auti. Auti kurudi ndo vita. Nikawa hivyo sasa. Alafu ni swala ya hela tu, mama amepiga simu na maza kuliwa chenchi tu. Kwamba unaniachiaje mimi, mbona mimi unaniacha bila hela? Unapelekaje nyumbani? Ndio ikawa vita hiyo sasa. Na yule tunamjua ni mkorogaji. Yule anajulikana kila mahali. Hakuna mahali ile taga tofauti. Tunaona mahali mingi sana, ila ni mtu wa utofauti, wa hatari. Yaani yule anajulikana, muulize mtu wote Latifa. Azee yule ni kama nani kaka kuona yule. Anaonekana tu usiku. Mchana ametulia lakini usiku ni kaka kuona.
Anafanya biashara gani yule dada?
Aisee yule. Ule ana kazi. Ni hivi kwa hivi unaelewa. Nikishakwambia hivi kwa hivi unaelewa. Ni mtu wa hivi kwa hivi. Ni kama tenesi. Mzee wa location mingi. Yaani ase vipi? Njoo mahali fulani, amechukua rafiki kama yule, wanaenda mahali wanatafuta vichenchi vyao. Tuseme ni anadanga, tuseme ni mdangaji. Yaani tuache kuficha, ni mdangaji yule. Na anatafuta riziki kwa hiyo. Hana kazi yoyote. Kwa hiyo unataka kufanya kazi yule? Ule hawezi. Yule mama mtandao basi. Ase hii kama ni uchawi mpuliziwa, hii imetoka Sumbawanga hizi. Hii ni kali, hii sijawahi kuona. Hii mapenzi kila siku vita, alafu tena yuko naye. Kila siku mwana ngeu zote ni yeye amempa. Zote kwa usoni huko ni yeye. Mwana hata chupa anampiga. Hata kila mahali tukishalamba tu vizuri. Ah ya, yaani nyoka hataki kuongea chochote. Nataka wewe bubu. Maana akiongea tumeona kwa mbogo. Kichapo ya hatari.
Mwisho kabisa, kama rafiki yake mnamshauri nini sasa?
Cha kumshauri amrudie tu muumba wake, atampa tu mama mzuri. Maana mke mwema sio kwa Bwana, na uzuri wazazi wake ni watumishi. Sasa atafuta hata kanisani tu. Wapo. Maana watu wanaenda huko mbingu duniani kutafuta nani aisee wanaume. Wanaje tuangalie na mdangaji. Ina haja kuwa naye huyu. Mke mwema kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo namshauri tu tafute tu mama nyingine ile afai. Yule amkatie tu.
Naitwa Christopher Petro Molel, mwenyeji wa Nanja, kata ya Moshono, tarafa ya Suye, halmashauri ya jiji la Arusha na mkoa wa Arusha. Ilikuwa ni majira ya kuelekea mchana, niliona kundi la vijana. Kwanza niliitwa na mjukuu, babu toka, babu toka, baba mdogo amezimia, ametupwa hapo, damu zinamtoka. Ile nilikuwa huko ndani nafanya maombezi. Ile kutoka nikamkuta rafiki yake anaitwa Vego, anasema na wao wamempokea kwenye kona hapo ya kutoka barabara kuu ya hiyo anaitwa nini, Arusha Moshi. Kwa hiyo namuona yuko ana bleed damu, mama amemfungua hiyo kichwa, mwili unavuja damu. Shida nini? Alikuwa anaongea kwa tabu kwamba mpenzi wake Latifa Ali alimnywesha pombe, walikuwa naye huko kuamkia hiyo tarehe 22, ilikuwa siku ya Jumatano, ndiye amenidhuru mwili kwa kunikatakata na kitu chenye ncha kali, kwa maana kisu. Shida ni nini?
Mama alipiga simu kwenye around ya saa 5 hivi akimtaka amletee 10,000 aliyopewa na dada yake anaishi Dar es Salaam, ampe mama. Kwa hiyo mama akasema nahitaji hizo fedha. Ehe, alikuwa anaongea kwa tabu. Baada ya kutaka kutoka nikamwambia unaondokaje? Mpenzi wake akamwambia anaitwa Latifa Ali, unaondokaje kutuacha? Akasema nitarudi. Akasema hapana, leo nitakuonyeshea. Alipofikia hapo akazimia. Kwa hiyo tukamnyanyua. Rafiki yake Vego akawa bahati nzuri wameita kibajaji, lakini vijana wakaogopa kaona kwamba ameondoka, maana walivumisha kwamba ameshafariki, ameshakufa Naiman. Kwa hiyo nikajaribu kuomba hata kusaidizana, wakakataa. Kwa hiyo mimi niliondoka na mwendesha bajaji na mimi mwenyewe na huyu. Kwa hiyo nilimpeleka hospitali ya Mount Meru. Kabla ya hospitali ya Mount Meru, kwa taratibu za nchi yetu lazima upate P3, maana hawakupokei. Kwa hiyo nilimpeleka moja kwa moja Central Police, na pale walikataa nisimshushe walivyoona hali yake. Kwa hiyo waliniandikia hapo hapo haraka haraka hiyo P3, nikampeleka Mount Meru. Mount Meru ikatokea bahati nzuri nilikuta jopo la wanafunzi wa kigeni wa kizungu pale kwenye emergency, ndio walimpokea pamoja na Waafrika wawili kama madaktari 7 walimzunguka wakaanza kumshona, na zile damu alinitapakaza kwenye vazi langu la shati ambalo nilifua jeupe. Kwa hiyo hicho nilichofanya baada ya kuletewa hapa kutoka huko alikodhuriwa mwili wake, kwa baba mmoja ambaye anaitwa William Liza, maeneo ya Pentagon, nafikiri barabara ya Karama hii alikokuwa ameenda huko kwa huyo mpenzi yake ambaye mara kwa mara tumekuwa tukimuonya aachane naye kutokana na majeraha mbalimbali ndani ya mwili wake ambaye amekuwa wakinywa anamdhuru. Na mara kwa mara tumekuwa tunamkemea kuacha unywaji, kuacha ulevi wa aina yoyote, sababu mlevi yoyote hata kosa majeraha. Mara kwa mara tunamrudisha kwenye maandiko matakatifu kwamba pia ukishikamana na kahaba utatapanya mali, na kama umependezwa na huyu ni vyema nikuposee. Lakini alikuwa akinisitisha kwamba hapana, hapana. Siku zinakwenda, ambia mimi kwa imani hii tabia sipendi kwa sababu si uasherati, haifai, lakini nikikuposea si ni uhalali na heshima ya rafiki aposio ilipwe mahari, kwa sababu maonyo ya pande zote mbili ya wazazi itawajenga. Kwa hiyo hilo ndilo lilitokea hiyo siku ya Jumatano tarehe 22. Hayo ndio nayafahamu mimi, na kama ulivyoona maeneo mbalimbali ya mwili wake, haya ndio aliyempata, na namshukuru Mungu leo ameweza kuwa ameongea vizuri, tofauti na hapa nyuma alipokuwa akihojiwa na afisa usalama. Na bahati nzuri aliweza kujieleza pale ambapo hata yule alifurahi akaandika. Na kutokana na haya majeraha alieleza wazi kwamba huyu alidhamiria kumuondoa duniani kwa sababu kama ni bahati mbaya huwezi kumchana chana namna hiyo, huwezi kumkatakata hivyo.
Ni kijana wako ngapi huyo?
Huyu ni wa mwisho, ni mtoto wangu wa mwisho, kama wengine wanaita mziwanda, ni mziwanda wangu. Kwa hiyo ndio kitinda mimba.
Kwa hiyo kwa leo ushauri wako kwake ni nini? Kwa sababu mmemuonya mara nyingi akashupaza shingo, ndio haya amemkuta.
Maonyo yangu ni yale yale kwamba namba moja, amjue Mungu. Namba mbili, anavyompata mpenzi wake na amedhamiria kuwa mtu na msaidizi, ageuke kumuuliza Mungu na aombe hata marafiki wamsaidie, wapeleke jina lake mbele za Mungu katika maombi. Huyu ndiye atakaye kuwa maisha kwangu na mimi kuwa maisha kwake. Kwa hiyo maonyo yangu ni yale yale kwamba arudi kwa Mungu, mke mwema hutoka kwa Bwana. Aachane na ulevi, kwa sababu mpenzi wa kumpata kwenye ulevi, hiyo sio ndoa, ni ulevi tu utaendelea.
Lakini mwanamke yule anasema bado anampenda mpenzi wake, lakini kijana anasema kama akiendelea kuwa hivyo hata nani, inaonekana bado anapendana.
Mi ninachoweza kusema tu kama mzazi, arudi kwa Mungu, amuulize Mungu, huyu anayening'ang'ania ndiye?
Kama siye, kama ilivyokuwa mashariki na magharibi haikutani, na atoweke. Inawezekana kwa Mungu, na atolee sadaka. Inawezekana kwa Mungu kwamba huyu fulani fulani, je, ananing'ang'ania? Ni sawasawa na mwana wa Daudi Suleiman katika wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 6. Ni kweli anatamka pale kwamba upendo una nguvu kama mauti. Sasa hii ni mauti. Kwa hiyo basi yeye mwenyewe arudi kwa Mungu. Maana kama unavyoniambia ndugu mwandishi, ndugu unayenihoji, ni kweli kabisa kwamba kama upendo ina nguvu kama mauti, anaweza ule uvuvio usio wa kimungu kamnasa tena, ukajikuta yuko kule. Lakini sasa nanawa mikono kwamba namrudisha kwa Mungu. Mungu hakumleta huku duniani kwa hasara, alimleta kwa faida, na ndio muumba. Ageuke, amgeukie muumba, muulize huyu Latifa Hali anayening'ang'ania, Mungu wangu mimi simtaki, kwa kuwa angalia mwili wangu kama ilivyokuwa mashariki na magharibi haikutani, na unitenge naye kabisa, maana inawezekana kwako. Hilo ndio shauri langu kama mzazi, na hiyo ndio onyo kila wakati, na lazima nimrejeshe kwa muumba, kwa sababu na mimi niliumbwa, huyo aliyemuumba ndiye aliyeniumba na mimi. Kwa hiyo yeye kwangu ni kukumbusha jina langu, na yeye sasa atafute naye wa kumkumbusha jina lake. Hivyo ndivyo anavyokwenda, maana vizazi huja, vizazi huenda. Kwa hiyo hiyo ndio ushauri wangu daima kwake.